Katika video ya kufuata ambayo ni ya ine, tunataka sasa tuzungumuze kuhusu namna saba ambazo Mungu anawaosha watu wake. Nimekwisha kuelewa dushi. Tuseme sasa juu ya namna saba ambazo Mungu anawaosha watu wake. Tufungue neno la Mungu ndani ya kitabu cha Zaburi ya 34, ule mstari wake wa 19 hadi 20. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamponesha nayo yote. Anachunga mifupa yake yote. Haukuvunjika hata mmoja. Kumbukumbu la Torati 32:11. Kama tai anayeshutusha kioto chake na kupigapiga mabawa yake juu ya watoto wake, akanyosha mabawa yake, akawatwaa, akawachukua juu ya mabawa yake. Mungu atusaidie sana. Mesikia ya kuwa mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana anamponya nayo yote. Hapana sehemu, anamponya nayo yote. Ni kusema ya kuwa wakati Mungu amekuwekea mpango ya kuosha, hawezi kubali uanguke. Hapana. Anaweza kutana umechoka, umechoka, anaregeza, lakini programu itaendelea tu. Anaweza ona umechoka, anakuwa anafanya vile amekufariji kidogo, kumbe wewe unafikiri kama vimeisha, kumbe programu inaendelea mpaka ufikie kwenye alikuwa anataka atie conclusion. Na hii vipindi vyote vyote humo katikati mwa ile intervalle, Bwana atakuponya navyo vyote, hautajikwaa. Hapana. Tumesikia namna gani tai wakati iko nafundisha watoto wake kuruka. Tuseme juu ya hatua ya kwanza, namna ya kwanza. Namna ya kwanza ni formation ya mtoto wa tai. Pendwa, mtoto wa tai ni mtu ambaye atakuwa na maono makubwa huko mbele. Maana tai haone kama kapepela ama kama kunguru. Ana namna yake ya kuona, namna yake ya kuona tofauti tofauti na ndege wengine. Ana namna yake ya kuruka tofauti na ndege zingine. Ni kusema namna ya kwanza ni formation ya mtoto wa tai. Inamaanisha nini? Tai wakati anafundisha mtoto wake kuruka, anamtia kumabega. Anapomuweka kumabega, anapanda hata kilometre 80. Wakati anafika huko, sababu mtoto anajisikia iko bien kumgongo ya mzazi, tai anajigeuza. Wakati anajigeuza, hapo hapo mtoto wa tai anajikuta ameponyoka kwa mgongo wa mama yake. Anashuka ndani mwake, anajiambia maana yake mimi naenda kufa, mimi naenda kufa, mimi naenda kufa kabisa. Kumbe mama yake alishatangulia chini, iko na muangalia vile iko na shuka na shuka, wasiwasi kubwa, imani hakuna, anashuka kabisa. Sasa mwenye anatafuta kufa, anajikuta amekuwa kumgongo ya mamake. Mamake hata achia pale tena, anamupandisha, boga inaingia sasa mtoto tena, anampandisha nyuma tena, anamuachilia tena, anakuwa sasa vile mwenye anaenda anguka, anajikuta tena kumgongo ya mama yake, ndio kwenye tena amejikuta. Anafanyaka vile mara ngapi, boga inaisha.
Hiyo ni namna ya kwanza, formation, kusudi akutoshe boga, akutoshe kukuwa nategemea wanadamu. Ndio maana kuna wengine tunakuwa tunashika muhali, lakini hatungelibashika muhali. Kuko mtu mwenye unaweza kuwa unategemea sana, Mungu naye anamtia ndani roho ya kukuima. Kwa nasomesha watoto unaanza fikiri kama njoo kunyota jengea nyumba, tosha matumaini kule. Kitabu cha Mhubiri sura 3:36 hadi 38. Ukisoma hapo utasikia namna gani neno la Mungu linasema hakuna chochote kile ambacho unaweza kufanyiziwa isipokuwa Mungu amekubali. Kama mbingu hazimtembelee huyo mtoto uliyomzaa, utaota mafunza na iko natembea ndani ya ndege. Tosha tegemeo kwa wanadamu. Namna ya pili ni entraînement. Formation tofauti na entraînement. Formation ni théorie, lakini entraînement ni pratique. Mfano wa taifa la Israeli katika jangwa, Mungu alianza wazoeza mana mana, lundi, mardi, mercredi, juma, mwezi, mana bako nakula tu mana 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 mana. Mungu alianza kuwazoeza maisha ya jangwa kusudi watakapoingia Kanana waheshimie ile Kanana kupitia mateso yenye batakuwa walipitia mjango, lakini kwa bahati mbaya wote wakaishia mjango. Kuna wakati Mungu anaweza taka akuzoeze maisha ya kuzaraulika sana, kusudi usiku wake unajivuna, siku unakuwa tajiri. Mimi najua kuna mtumishi mmoja nyumbani mwao balikuwa ba maskini kufikia kiwango ambacho wakati alifanya harusi hata michango ikakosekana. Vinywaji ambavyo walitumiaka kwa hiyo karamu ilikuwaka ni miwa, mikate yenye batatumia karamu ilikuwaka mahole na maharagwe ya bila mafuta. Watu waokea wapiche wa bakapiblie. Sasa huyu mwenye kumariage yake miwa njo ilikuwaka Fanta, fiere zitatokea wapi? Ndio maana wabinti wengine sana fika mbunyumba anainuka kabisa, anaona watu wengine iko kitu, kwa nini abaya msugula? Namna ya tatu ni kunyolewa. Acha nikwambie, Daudi kusudi Mungu amunyole bien nyoroke, iliomba Sauli njoo akuwe kinyozi, maanake muhusika wa kumunyola yule ndio alikuwa kinyozi. Alimtosha jasho, alimupiga vita. Unakumbuka namna gani anamswatisha mkuki msalo yake, anakimbia, anamfuata mshambra yake, anamponyoka, anakimbia mjango, anamfuata. Mwisho akafika kumulima, akasema basi hapa njo labda hapa, lakini dakika kidogo anakutana mlima imezungukwa. Zungukwa. Nani alitia ndani Sauli nguvu za kupiga Daudi vita? Kwa macho ya mwili unaweza kufikiri ni shetani aliingia ndani ya Sauli, lakini ni Mungu mwenyewe alikuwa anamtumikisha Sauli kumuimarisha Daudi. Ngelinisaidia mpendo, mtu mwenye anakutesa Badilisha namna ya kumuona. Kama ulikuwa unamuona sawa adui, umkamate sawa kinyozi. Vumilia tondeze, vumilia wembe, vumilia ukali ya alkoholi yenyewe batapakala muvidonda. Mpendwa, utapendeza kesho, utapendeza. Ayubu alipata mwingine kinyozi mwenye anaitwa Shimei. Shimei iko mbatu, iko na basoda. Shimei anaanza mtukana, kumchafua mbele za wakubwa wote. Hakuna kenye kinaumizaka mkubwa sa vile bamuzarau mbele ya benye anaongoza. Lakini ona hekima ya Daudi. Daudi akasema wakati batu yake balitafuta baajira, akasema mwache, mwache. Inawezekana ni sababu nimekosea Mungu, ndio maana Shimei ananizarau. Na tena kupitia hii madharau yake naweza kusamehewa na Mungu. Ayubu naye akapata kinyozi wake ambaye ni shetani mwenyewe. Yeye kabisa abakutumanaka apprenti, bakatumana shetani mwenyewe njo aende anyole Ayubu. Na katika kipindi cha kunyolewa njo Ayubu akajua kama mke wake ni mpumbafu, lakini mbele ya wakati ya pesa Ayubu hakujua kama huyu mke ni mjinga mpumbafu. Kwa wakati Mungu anaweza penda kuonesha bibi yako anakupenda kiwango gani, anaua kazi, kazi inaisha. Oh, huyu vrema kama kazi imeisha fulani njoo aliniundia njama. Haiko fulani. Mungu ana makusudi. Alikata kwanza mlango ya kazi, lakini kwamba tumikishe kinyozi mwenye atafanya njama kazi ishe, kusudi akuoneshe lengo la Mungu ni alitaka akuoneshe vile bibi yako anaweza kujikamata saa yenye hauna makuta. Ndio maana ndugu, wakati uko majaribu, uko unajikaza kutaka kujua nini njo makusudi ya Mungu, nini njo Mungu anataka mai probleme. Huku wakati anaweza kufunulia na hutashika watu muhali, bali ni benye wanakia tu njo kutimizia Mungu mpango yake. Baada ya kunyolewa kwa Daudi, akapewa utukufu mkubwa sana, na kuna mfalme aliyesifiwa kama Daudi. Vile vile kukataliwa na watu ni kunyolewa pia. Watu wanakukataa, hauna kitu. Chama inakukataa, kanisa wanakukatala, bibi yako anakukatala, batoto banakuzarau munyumba, hauna neno, hauna kazi, hauna sanfre nyota utabaletea, mama yabo njo analeta vyote, neno hakuna bila batoto. Yote ni kunyolewa. Lakini acha nikwambie, baada ya Ayubu kunyolewa akapewa mara mbili. Acha nikwambie mpendwa, kama Mungu yuko nakupitisha magumu, kuwa unashukuru na usipigane na yeye, sababu kuna vingine ambavyo utavipoteza saa huko mwile kipindi, atavirudisha mara mbili. Kama Ayubu alikuwa na 1000 ya ngamia, Mungu akamupa 2000. Na acha nikwambie, wale wote walionyoa Daudi, wale waliokuja kumvunja moyo, Mungu akawatokea akawaambia, mwende mumuombe msamaha, na kila mtu aende na kitu fulani. Nakutana bale benye balikuwa wanamunyola, na bale njo Mungu anatumikisha kuwa mwanzo ya utajiri wake. Namna ya ine inaitwa kuoshwa mwili wote mzima au bain entier. Manake hapa ni uvumilivu, sababu hakukwake repo.
Hakukwake pause. Donc Mungu anasemaka hii mwaka moya, mbili, tatu ni ya kuoshwa ya huyu mtu. Programme par programme. Manake hii njo tunaitaka profesere mwenye namalizaka cours bila repos. Probleme zako Mungu anazipanga hivi: moja, mbili, tatu, nne, tano, na anasema sitaziachanisha. Probleme ya kazi, kazi inaisha. Mwanamke anaenda, bana kufukuza munyumba ya kupanga, unatoka mnyumba yako unaenda panga. Nyumba yenyewe ulienda panga inalungula, unaanzia kuzero. Ile inaitwa kuoshwa mwili mzima. Petro anaanza ambia Yesu aseme amuoshe mwili mzima. Yesu akamwambia hapana, ndakuosha tu miguu. Ni miguu. Kinaona kuoshwa tu miguu mangapi Petro aliyapitia? Mwenye alioshwa bain entier ni Yusufu. Yusufu iko kwanza mumwabo, bandugu yake habamupendi, kamchukia, banamsagia meno. Babaka anamtuma, banamuona, banamundia njama, banamutupa ndani ya shimo, banamuuzisha, mateso ile yote. Anaenda kwanza kuwa prisonnier. Kwenda kwa Potifari ilikuwa promotion, ilikuwa promotion. Enda kwa Potifari, promotion kubwa sana, sababu Potifari wakati anaenda uza esclave akaona Yusufu ni wa mzuri, lakini ilikuwa pia mpango wa Mungu. Sema basi huyu ndio mwenye mimi nataka huyu. Na baada ya hapo sasa, baada ya hapo anaingia ndani ya nyumba ya Potifari, labda akifikiri iko hapa binataji beba sasa, jaribu ingine na mngojea pale, mke wa Potifari binamuleta kufungwa, kutiwa ndani ya gereza. Afadhali mle mgereza kidogo, labda mpaka kusimamia watu wengine, lakini je, mfungwa na furaha anapokuwa gerezani? Hakuna. Mpaka wakati anatabiri, anaelezea watu ndoto, anawaambia msinisahau, bakamsahau. Mpendwa, muprograme ya kuoshwa na mwenye kukumbuka ifaa kusahau na usimhukumu, usimshutumu, ile njoo inakuwaka muda ya Mungu. Na kuko wenyewe wanawaziaka bakusaidie uko magumu, lakini unakutana Mungu iko na wafungia milango. Kama angelikukeresha hata kidogo kusaidia, anampiga upofu, anakumbuka kukupatia na ile muda ishapita. Maana yake uko ku programu ya kuoshwa. Yusufu Mungu akamsaidia, akavumilia bain entier, maka akasubiri wamunaushe tangu kichwa mpaka makucha. Na wakati anapelekwa mbele ya Potifar, mbele ya Farao, sasa anaenda inuliwa. Njoo banakumbuka aseme mumuoshe, mkate mandevu. Hapana, alikuwa na jaa, alikuwa na sura ya mfungwa, lakini kiroho alikuwa amemaliza kuoshwa, kwa amemaliza programu. Namna ya tano ni blocage ili ashtukuse. Kwa kitu kenye unaweza ombea, unaomba, unaomba, unasema labda hii maombi ya kuomba kichwa iko yulu, Imeshindwa jibiwa, acha niombe na niko kushiti facial. Labda unatia mikono chini na miguu yulu, akose njo vile Mungu, njo Mungu atanisikia. Niliwahi ona mwingine anasema labda nijitese njo Mungu atanisikia. Akangojea mvua ya mawe kabisa, mawe makali, akaenda akasimama mule nje, iko naomba Mungu, Baba nikumbuke, unikumbuke. Mawe iko namupiga, inapiga. Papa, kama ni mpango ya kuoshwa, utaomba na siku 7, utaomba na siku 21, lakini Mungu anasema asante kwa ile maombi, lakini mimi niko katika mpango wa kukuosha. Kuna mengine Mungu anabloke yeye peke. Unaandika mademande, unaenda huku na kule, Mungu anabloke kusudi ajitukuze. Yeye njo apokee success za mafanikio yako. Hataki uku yake sema no, kama mimi nainuliwa leo ni juu ya fulani, ile inakuwa kalangaji ya mbaya. Kama niko gisi niko ni juu ya fulani. Ambo kesho Mungu anambeba kisha anakuweka. Mungu anaweza kubloke. Kisoma Wafalme wa Pili sura yake ya 6, unasikia namna gani njaa inavamia taifa lake katika Samaria. Chakula ilikuwa iko wapi? Iko tu pale. Yeye peke akaleta blocage kati ya sentire. Mfungie aba watu wasipate chakula mpaka saa watakula mafi ya njiwa. Me chakula iko wapi? Iko tu pale. Me Mungu anafunga nini? Sentire. Israeli ilikuwa na jeshi, haikuweza kupiganisha wale maadui. Kusudi ya Mungu ilikuwa ni kusema abaletee chakula munjia yenye haiko kwa nguvu zao. Anatumikisha watu gani? Bakoma ine. Ndio benye anatumikisha sasa. Bakoma ine. Mpendwa, huyu Mungu iko matata, kwenda naye polepole. Basoda walikuwa, mfalme alikuwa, lakini akataka yeye njo mwenye ajitukuze. Ndio maana wakati wanauliza Yesu, asa huu kilema, huu na juu ya nini aliumbiwa hivi? Eti Mungu ndio alifanyaka vile kusudi ajitukuze. Na kama Mungu alitaka wewe ndio ajitukuzie, iko ni uvumilivu. Maana yake naomba uvumilie, sababu ni magumu. Ni magumu. Ni magumu kabisa. Kuna mwingine ni alikuwa kiongozi wa maombi. Mungu yuko anamwambia ndakuinuaka, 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 acha vyako. Ushakuwa kuaidia tu vyenye utatimiza, acha vyako, ndakuinuaka, ndakuinuaka. Mpendwa, karibu miaka 12 mwanaume ananyamaza. 12. Siku moja Mungu anamtuma, uende upeleke habari zangu kwa fulani, na kule njo kwenye nitakubarikia. Kiongozi akaenda na tumaini kubwa sana. Mwenye anapelekea habari ni masikini mwenye kaomba na pesa yenye alijikia ya kumrudisha njo yenye apatie ule mtu. Lakini Mungu alimwambia aseme kule njo kwenye ndakuinulia, kule njo kwenye ndakuinulia. Kiongozi amepanda na za transport za kumrudisha mwendo safari ya siku 3. Mungu haeleweki. Tutaendelea mpendwa kuonesha kuwa lazima uwe unajua ya kuwa kuna mengine Mungu anabloke yeye peke, anataka utukufu wake tu, asiuchangie na mwingine.
Tuonane kwa video ya kufuata.